Kwa majina naitwa Daktari Lewanga Msafiri Mandari, mganga mkuu wa Halmashauri ya Wilaya ya Kyerwa. Hapa tupo ndani ya wodi ya wazazi katika hospitali yetu ya wilaya ya Kyerwa, na leo tarehe 17 mwezi wa 10 tumepokea vitanda 100 kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa katika wodi zetu, na vivyo tumepokea mizani 10 ambavyo kwa ujumla vitanda vilikuwa vina thamani ya shilingi milioni 65, lakini hii mizani ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 7 na laki 8. Kwa ujumla mizigo ambayo tumeipokea leo kutoka Bohari Kuu ya Dawa, yani MSD, na thamani ya milioni 72 na laki 8. Niseme tu kupokea kwa vitanda hivi 100 sisi kwetu ni faraja. Kwanza tarehe 4 mwezi wa 10 utakumbuka ya kwamba tulipata ugeni wa kiongozi wetu wa UWT Taifa ndugu Mary Chatanda, ambaye alifika hapa akaomba mahitaji yetu ambayo tuko nayo tuweze kumpatia aweze kusaidia serikali iweze kutoa kwa haraka. Lakini mojawapo ya mahitaji ambayo tulipata kumpatia ni vitanda. Na sisi kama halmashauri ya wilaya ya Kyerwa tuna uhitaji wa vitanda 410, lakini katika hospitali yetu ya wilaya ya Kyerwa tuna uhitaji wa vitanda 200. Kwa kufika kwa vitanda hivi 100, maana yake bado kuna deni la vitanda 310. Lakini tunajua kwamba serikali yetu ni sikivu na vimefika 100 kwa sababu gari lililokuja ndio lina uwezo wa kubeba 100. Kwa hiyo awamu nyingine ya pili inakuja na awamu ya tatu na hata hatimaye awamu ya nne. Kwa vitanda vyote 410 ambavyo tunavitegemea kutoka Bohari Kuu ya Dawa, tunategemea kwamba tutavipata kwa wakati. Lakini fedha hizi milioni 72 na laki 8 ni sehemu ndogo tu katika fedha ambazo tuko nazo ambazo zimepata ruzuku kutoka serikali kuu ya milioni 350 kwa ajili ya kuboresha miundombinu na kutolea huduma ya afya, kwa ajili ya kuweza kupata vile vile vifaa, kupata madawa na kupata vifaa tiba. Wagonjwa hawa sasa wa uzazi hawatakuwa wanapata shida tena, wataweza kupata vitanda vizuri na wataweza kulala kwa wakati na huduma pia zitakuwa endelevu. Ikumbuke kwamba mgonjwa akifanyiwa upasuaji anatakiwa akae angalau kwa siku 3 na wengine hata mpaka wiki kulingana na changamoto ya afya aliyonayo. Kwa hiyo haitakuwa shida tena sisi kwetu ya kuogopa msongamano wa wagonjwa kwa sababu vitanda sasa hivi katika hospitali yetu ya wilaya ipo. Lakini tuna majengo pia ya wodi ya upasuaji kwa wanawake na wodi ya upasuaji kwa wanaume ambayo ilipata kukamilika kwa ukamilifu wake kwa 100%, lakini alikuwa anakosa vitanda hivi. Kwa kufika kwa vitanda hivi maana yake ni kufungua kwa huduma sasa za majengo yale ya upasuaji kwa wanawake na upasuaji kwa wanaume. Kwa hiyo wanaume wote ambao mna shida na mna hofu, njooni hospitali ya wilaya ya Kyerwa muweze kutibiwa, mtalala vizuri, mtapata matibabu yenu na mtakuwa salama. Lakini hata na wanawake wale ambao wako nyumbani wanapata changamoto, njooni hospitali ya wilaya ya Kyerwa muweze kuhudumiwa kwa wakati. Vitanda vya kuwalaza vipo, kama unastahili kulazwa utalazwa, na dozi yako haiwezi kukatishwa kwa sababu ya upungufu wa vitanda.
Naitwa Juliet Msele, ni afisa huduma kwa wateja MSD kanda ya Kagera. Leo tumetembelea hospitali ya wilaya ya Kyerwa katika hatua mojawapo ya kuimarisha na kuboresha bidhaa za afya. Tumeweza kuwasilisha vitanda 100 pamoja na mizani. Wanakyerwa tutarajie huduma bora zaidi, tutarajie vifaa tiba kwa wingi zaidi na dawa.
Nashukuru serikali ya awamu ya sita kutetea vitanda vya kutosha, kwa hiyo tutapata huduma ya kutosha. Kuna wazazi ambao wamejifungua kwa kupasuliwa, lakini sasa hivi anaendelea vizuri na mtoto wake anaendelea vizuri. Kuna na mzazi aliyejifungua mtoto wa miezi 7, lakini na mwenyewe anaendelea vizuri. Kuna na mwenzetu tena aliyejifungua mtoto wake anaendelea vizuri. Tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu, tutaendelea kupata huduma nzuri.